Kwanza kwa kifupi tu, dhamira ya serikali ya kupiga mifuko ya plastiki iko Palepale. Kwa dhamira haijaondoka. Swala ni wakati tu. Kwa hiyo kwa wale wanaonitazama ambao wana mpango wa kuwekeza kwenye ujenzi wa viwanda vya mifuko ya plastiki, huko mbele wasije wakalalamika tutakapozuia kwamba wamepata hasara. Hilo tulishaliweka wazi, na kwa sasa serikali haitoi vibali vya viwanda vipya vya mifuko ya plastiki katika kipindi hiki cha mpito ambapo tuna tafakari. Kwa hiyo hatua ambazo tunachukua sasa hivi ni kutengeneza takwimu na kutafuta takwimu na changamoto zitakazotokana na uzuiaji wa mifuko ya plastiki. Hili si jambo dogo kwa sababu tumeitumia miaka mingi, imeingia kabisa katika mifumo yetu ya manunuzi, mifumo yetu ya maisha na matumizi ya kawaida. Kwa hiyo tunapopiga marufuku tutakuwa na mtikisiko mkubwa na taharuki kubwa. Kwa hiyo lazima kuwepo na maandalizi sahihi kabisa ya kufanya hilo jambo, ikiwemo kuzungumza na wadau, jambo ambalo tumeshalifanya. Lakini pia kupiga marufuku mifuko ya plastiki inahitaji uratibu wa kitaasisi, kwa sababu halihusishi ofisi ya makamu wa rais peke yake. Inahusisha uhamiaji, mamlaka ya mapato, viwanja vya ndege, serikali za mitaa, NEMC, TFDA, TBS na wengineo. Kwa ni jambo la mfumo mzima wa serikali, lazima ukubaliane kwenye mwenendo wa kulifanya hili jambo. Na katika vitu vigumu katika uendeshaji wa serikali ni uratibu ndani ya serikali. Kwa hiyo kwa sasa tunafanya maandalizi ambayo bado hatujajua yataisha lini, lakini kwa hakika kabisa dhamira yetu bado iko Palepale, kwa sababu dunia ndiko inakoelekea, na sisi Tanzania hatuwezi kubaki peke yetu. Na ukiangalia sio tu dunia, hata majirani zetu ndiko walikoelekea. Kwa hiyo pia tumezungumza na Dada Joyce kupitia UNEP kwamba namna ambayo tunaweza tukashirikiana nao ni kusaidiana katika kutengeneza maarifa ya kufanya hili jambo, ikiwemo ukusanyaji wa takwimu, ikiwemo uchambuzi wa aina ya uchumi mpya unaoweza kuibuka wa mifuko mbadala.